Ulipokuwa unasema kwamba teknolojia AI inataka kuwaondoa mpaka wenye akili, nikwambia kitu kimoja brother, wenye akili hawatopata tabu. Sasa kwa nini nakwambia kwamba wenye akili hawatopata tabu sana kwenye matumizi ya hii Kina AI na kila kitu?
Mifumo.
Umegundua kwamba kama huna akili ni radhi, huwezi kuicommand AI.
Yes.
Unalijua hilo jambo? Yaani kuiambia, kwa sababu AI iko pale. AI ni kama sheria wanasema. Unajua sheria usipoiambia haifanyi kitu chochote. Wanasema
Yaani kama vile ambavyo sasa hivi huwa nacheka sana nikikutana tangazo mimi binafsi la mtu anafundisha AI. Sasa hii kitu cha juzi, mwenzangu wewe mpaka umefika unafundisha, mbona mimi nakijua tu.
Ni ujanja tu ule. Yaani yule ana akili na anawatengeneza.
Alafu wewe mpaka anafundisha wengine na kuna watu wanalipia milioni fulani ili wajifunze.
Wanalipia. Kwa sasa mwenye akili anajua aiambie nini. Kwa maana yake ni kwamba kwa mchoraji mwenye akili hatoanguka.
Mchoraji mwenye akili,
Mwenye akili ambaye yuko ametoka kwenye kizazi cha wenye akili hatoanguka.
Daktari mwenye akili,
Daktari mwenye akili hatoanguka, kwa sababu atakachofanya ataitumia fani yake, kile anachokijua, alafu kwa sababu hii inatakiwa iwe ni kisaidizi, na mara kadhaa kinakosea, unajua eh? Kwa maana yake ni kwamba unakiambia nini, alafu how deep do you go? Yani anayekiambia akienda deep kwenye kutoa maelezo akawa akachambua, brother, inakupa maji.
Kuna wengine wanaisha kutumia kama Google tu.
Ukiitumia kama Google ndo hivyo.